Kwa hiyo baada ya hapa ninaomba nimkaribishe ALIKIBA. Ali na wenzake wameamua kujitolea kama vijana, watafanya kazi ya kukutana na kwenda kuongea na vijana na kuweza kuwaonyesha kwamba wao wenyewe, yuko Ali, yuko Mpoto, yuko Benpo, wanalima. Kwa hiyo at least wataenda kuongea na vijana kuwaonyesha kwamba wanafanya hizi shughuli. Karibu.
Naam, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mimi nina foundation inaitwa ALIKIBA Foundation. Tuliingia makubaliano na Wizara ya Kilimo kwa kupitia mpango wa BBT kufanikisha, na kiukweli vile vile kwa kusisitiza kwa jambo ulilosisitiza la kusema kwamba unataka Tanzania iwe ghala la chakula barani Afrika, ikiwezekana kidunia kwa ujumla. Sisi tumeliunga mkono, na kwa sasa hivi hapa kiukweli nisingeweza kupresent mambo yote, lakini ikikupendeza tukipata muda tukitualika tutaleta mradi na waandiko ambao tuliloandika la kutekelezaji wa hii kampeni ambayo tunatakiwa tuifanye. Ni hayo, ila huyu hapa ni CEO wa ALIKIBA Foundation, na ajenda kubwa ni kilimo mkwanja, kwa sababu naamini ni lugha rafiki sana kwa vijana itakaowafikia, na ndio sababu tumekwenda kwa slogan hii ya kwa hivi sasa tunasubiria na tutaenda kujibu hoja za, na tutapokea maswali na kujibu hoja za vijana kupitia kilimo mkwanja ili tuweze kuongea nao vizuri. Ni hayo tu. Asante sana.
Nashukuru. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya hapa tutaendelea.